Mama wajane katika halmashauri ya wilaya ya Korogwe Mji wameeleza changamoto za kudhulumiwa mali zao kwa kukosa haki ya mirathi tangu wenza wao walipofariki dunia. Wamefikisha kilio chao kwa timu ya kampeni ya msaada wa kisheria Mama Samia Legal Aid ambayo kwa sasa ipo mkoani Tanga.
Wajane sisi kwa maonelevu ya wajane, yaani ni wajane ambao mtu kabla hujatoka nje bado umeshafanyiwa mpango wa nje kwamba huyu mama, yaani unanyanyasika kabla hujatoka nje, unanyanyasika sana. Wameshaangalia mashamba na viwanja ili wakupokonye wewe, yaani hawakuthamini tena kwa sababu umefiwa. Nami mama nimefaidika.
Changamoto yangu ni mirathi ya mume wangu. Mume wangu amefariki, katika kwenda kudai mirathi ndio nikapigiwa simu na mtoto nikaambiwa hakuna ruhusa la kudai mirathi ya baba yetu, iachwe kama ilivyo. Baba yetu kashakufa, kwa hiyo haina haja ya kudai mirathi. Mirathi hizo hela atakula nani? Mwenyewe tu kashakufa. Sasa mimi nashukuru leo hii kuja kuwaleta Mama Samia hawa watu wakuja kutuzindua akili, maana nilikuwa sijui pa kwenda ni wapi. Na mtoto anasoma kamaliza form 4 anatakiwa aende chuo, mpaka sasa hivi mwanangu yupo nyumbani hajaenda kokote. Kwa hiyo mimi ninashukuru sana rais wetu kuleta hii kero kwetu sisi wajane. Huoni imetuzindua akili. Kwa hiyo tunakushukuru sana Mama Samia kwa hili uliotufanyia. Mungu akubariki.
Tunamshukuru kwa utashi wake huu wa kutufanyia sisi kutukumbuka kina mama ambao ni wajane. Tuna mengi, tuna changamoto nyingi. Najisikia uchungu kwa sababu ni vitu ambavyo vinafanyika havina hata msimamo.
Fred Kitundu ni afisa maendeleo jamii halmashauri ya Korogwe Mji, anaeleza kampeni hiyo imegusa moja kwa moja matatizo ya wananchi na kufanya masuluhisho ya changamoto.
Kabisa nimshukuru mama yetu, rais wetu kipenzi Samia Suluhu Hassan kwa kuleta kampeni hii, kwa sababu imegusa moja kwa moja matatizo ya wananchi, na sisi kama timu tumepata matatizo mengi, tumekuja kutafuta suluhisho kuja kusaidia wananchi hawa.
Hata hivyo, wadau wakaeleza umuhimu wa kushirikiana na serikali kwenye kufanikisha kampeni hiyo.
Ya mkakati wa kuweza kuwashirikisha na kufanya kazi kwa pamoja na serikali, lakini pia na watetezi wa haki za binadamu Tanzania.
Wengi siku ya leo jiji la Tanga hapa Tangamano wameridhika na wameendelea kwamba hata wakati mwingine tuendelee, na pia wamefurahia sana huduma hizi za msaada wa kisheria.